وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمصي أطأ الثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت السحور سمي قدسه والنهل يهتف همدا في غلاياه والناس يحصونه جهلا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك، لما علمت بأن قلبي فالك ممن سواك ملأته بهداك وملأت كل منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الآحلة إلى شاطئ الله رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu sittun min haqqi al-muslimi ala al-muslim. Ima inwani kamili ya hutuba yetu ya leo, mambo sita ni katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Sabata an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi marawahu al-Muslim, imethibiti hadithi sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim katika mujalladi wa 4 ukurasa 1705, hadithi nambari 2162, anasema Mtume Muhammad, haqqun muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Imekuja riwaya nyingine inayosema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Kwa hiyo riwaya zipo nyingi. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Akasema ya kwanza, idha laqitahu fasallimu alayhi. Ya pili, wa idha dahaka faajibhu. Ya tatu, wa idha stansahaka fansaharahu. Ya nne, wa idha atasa fahamidallaha fasammithu. Ya tano, wa idha malidha fahudhu. Ya sita, wa idha mata wattabi'hu. Ya kwanza kabisa, utakapokutana naye msalimie. Ya pili, atakapokuita akakualika akakupa wito wa aina yoyote, itika wito wake.
Ya tatu, atakapotaka nasaha kutoka kwako au usia, basi mpe nasaha. Ya nne, atakapopiga chafya na akasema alhamdulillahi, mrudishie kwa kusema yarhamukallah. Ya tano, atakapoumwa basi nenda kamzuru. Ya sita, atakapofariki msindikize mpaka katika chombo chake cha milele. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza na kipengele utakapokutana naye msalimie. Imekuja hadithi nyingine iliyopokewa na Abu Daud iliyosahihishwa na Al-Albani inayosema idha laqiya ahadukum akhahu falyusallimu alayhi. Mtume anasisitiza anasema, atakapokutana mmoja wenu na ndugu yake basi na amsalimie. Ibn Imran anasema alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad anauliza mambo yaliokuwa mazuri katika Uislamu. Uislamu gani uliokuwa bora zaidi? Mtume anaulizwa ayul islamu khairun, kitu gani kilichokuwa kizuri katika Uislamu? Mtume anajibu anasema tutuimu taama, lisha chakula wale wanaostahiki kulishwa, bimaana saidia masikini. Akamuongezea pili, watuqri'u salama, toa salamu, wamepesi gawa salamu wewe. Alafu ya tatu, tuqri'u salama ala man alafta wa man lam ta'rif, mpe salamu yoyote unayemjua na usiyemjua. Ni hadithi iliyopokewa na Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, Mtume anatuambia msalimie umjuae na usiyemjua. Tofauti na sisi Waislamu wa zama hizi, hata akithibitisha kwamba yule ni Muislamu mwenzangu ni vigumu kumsalimia mpaka amjue. Na moja katika alama za Kiyama, salamu zitatolewa kwa kujuana. Ndivyo ilivyo zama hizi. Shaali za Kiislamu, alama za Uislamu, mtu anayo, lakini mwingine anaona tabu kumsalimia, pengine hamjui au hawajuani, au anahisi akitoa salamu ataonekana anajipendekeza. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyo sahihi pale aliposema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muamini. Allah, mpaka uamini ndio sharti kuingia peponi. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtuamini mpaka mpendane. Sharti ya kuamini kwanza ni kupendana. Hamtoingia peponi mpaka muamini na hamtuamini mpaka mpendane. Kisha akaelekeza mambo yatakayosababisha mahaba baina ya Kiislamu, akasema awala adullukum ala shay'in idha faghaltumuhu tahabbattum, mje niwaelekeze juu ya jambo ambalo mtakapolitenda itakuwa rahisi kupendana nyinyi kama Waislamu. Alama ya kuuliza Mtume analeta, akajibu afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salamu hii ameitaja mpaka ndani ya Qur'an. Katika Sura Nisa anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mtakaposalimiwa kwa mamkwizi mazuri basi na nyinyi amkieni kwa salamu iliyokuwa nzuri zaidi ya hiyo, au rejesheni kama ilivyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, ina malipo mengi na ina utukufu wake na ina thawabu. Mtume alikaa na maswahaba katika msikiti, akaingia mtu mmoja akasema assalamu alaikum. Mtume akasema wa alaikum salam, kisha akasema ashara, 10. Akaja wa pili akatoa salamu, Mtume akaitikia salamu, kisha akasema 20, 20. Akaja watatu akasalimia, Mtume akaitikia salamu, kisha akasema 30, 30. Subhanallah. Wa kwanza ameingia akasema assalamu alaikum, shortcut. Mtume akasema alaikum salam, 10, thawabu 10. Akaja wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akasema wa alaikum salam wa rahmatullah, kisha akasema 20, amepata thawabu 20.
Akaja watatu akamkia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasema 30, amepata thawabu 30. Usifanye masighara na thawabu 10. Kumbuka ya kwamba siku ya Kiyama watu watakwama katika mzani, thawabu na madhambi zitalingana. Ataambiwa na malaika, tafuta angalau thawabu moja au nusu thawabu, angalau tuongezee katika mzani huu. Atahangaika uwanja mzima wa Kiyama na atakosa thawabu moja. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura An-Nur, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mtakapoingia katika nyumba ya mtu salimieni kwa mamkwizi yaliyo mazuri yaliyotokana na Mwenyezi Mungu. Salamu ya Kiislamu si salamu tunazoona sasa hivi, salamu za asubuhi, habari za asubuhi, good morning, hi na kadha na kadha. Mwenyezi Mungu hataki salamu kama hiyo. Tahiyatan min indillahi, salamu ile iliyotokana na Mwenyezi Mungu ambayo ni salamu ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapokutana na mwenzako mkasalimiana kisha mkaachana, kukawa katikati yenu kuna ukuta, mkakutana tena mbele, Mtume anasema mtoleane salamu. Bimaana mmekutana hapa wakati mnavua viatu kuingia msikitini, mkasalimiana, kisha yule kahifadhi viatu sehemu alihifadhi, mkakutana tena katika bomba la kutawadhia, Mtume anasema fayusallimu alaihi, wasalimiane tena. Katika kujenga mahaba baina ya Waislamu na Uislamu. Ndugu Waislamu, ndugu Waislamu,
SB dakika 2 namba Sheikh Nurdin, huyu kijana ni nani? Sheikh Nurdin, tunaomba umuelezee kijana ni nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, huyu kijana mimi binafsi nilikuwa simfahamu. Mara ya kwanza kabisa alinipigia simu na akaniambia maneno yafuatayo kwamba naongea na Sheikh Kishki. Nikamwambia naam. Akasema mimi naitwa Seif Ramadhani, kwanza mimi nakupenda, pili mimi nimehifadhi khutba zako. Sauti ndogo sana kitoto. Nikamuuliza wewe una umri gani? Akasema mimi nina miaka 11. Nikamwambia unaishi wapi? Akasema anaishi Msasani, na mimi naishi Temeke, kwa hiyo mbali kabisa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana mpaka siku moja sasa akapanga ili waamini kama mimi nimehifadhi khutba, baba kaniwekea pesa nyingi kwenye simu, nataka nikusomee khutba kwenye simu. Nikamwambia bismillah. Akaanza kunisomea khutba yenye anwani mambo matano hakuna anayoifahamu isipokuwa Allah peke yake. Kafika mpaka nusu, nilichoka mimi kusikiliza simu, nikamwambia itabidi nikuone wewe ulivyo. Na bahati nzuri kumbe alikuwa anakuja kuswali katika msikiti ambao mimi nasoma khutba siku zote, lakini anashindwa kunifahamisha. Siku hiyo nikamwambia uje na nikuone. Alipokuja na nikamuona na nikapata kumhoji na kuaje, akasema baba yangu huwa ananunua hizi CD, kwa hiyo anapoweka nyumbani tunasikiliza, mimi nimetokea kuzipenda na hifadhi. Nikataka muujiza huo Waislamu waumini wangu kule msikitini washuhudie, kwa sababu khutba nilizonazo zinafika mpaka 70 ambazo zimerekodiwa na Saimu na Omari. Sasa inawezekana wao pale kwao msikitini tunapozungumza wasione uzito wake. Sasa kupitia kwa watoto hawa itakuwa vizuri. Hapo hapo pale ninaposomesha mimi jirani kuna mtoto mwingine na yeye amehifadhi uharamu wa nyimbo na mziki. Wanafunzi wakaniambia kuna mwingine hapo fulani. Bahati nzuri yule mwingine Namfahamu kwa sababu anasoma kwangu, isipokuwa mimi simsomeshi, anasomeshwa na wanafunzi wangu. Nilipomsikiliza na yule nikaona sasa hapa mtihani. Sasa ikabidi watoto tuwakutanishe wote wawili msikitini pale, na nikawatangazia Waislamu baada ya khutba, msiondoke, kuna watoto mmoja anajiita Msasani yeye aka Kishki mdogo, na mwingine Temeke anajiita aka Kishki mdogo. Sasa nyinyi ndio mtakuwa majaji. Sasa huo Kishki ni nani katika hawa wawili? Na bahati nzuri mambo yakafanyika msikitini, na mashaallah ndugu zangu hawa wamerekodi, na binafsi kwa kweli napata mazingatio makubwa sana na kuona hawa watoto. Sasa hivi tena anazidi kunifungua kwamba amehifadhi na haki sita kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Mimi nafahamu mambo matano hakuna ajuaye isipokuwa Allah. Sasa hivi tena nilitegemea anapiga mambo matano yale niliyosikia, kumbe ameshahifadhi na ya pili. Kwa hiyo kule msikitini kwangu nikawapa seti nzima ya Qur'ani. Qur'ani kaseti zile zinakuja kama kwenye albamu hivi ya msomaji wa Madina Hudhaifi, na ile mwingine vile vile. Nikawaambia nyinyi mnaonyesha mtakuja kuwa watoto wazuri. Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Malik alipomwona Ash-Shafi'i akiwa mdogo alimtabiria kwamba kifua chako kina nuru ya ilmu, nami nawatabiria nyinyi mtakuwa watoto baadaye mashekhe wazuri sana. Kwa hiyo nikawapa kaseti za Qur'ani, nikaambia anzeni kuhifadhi Qur'ani, ndio msingi wa kila kitu. Na Waislamu wakaonyesha kufurahika na wakawa wanawapa zawadi mbalimbali pale mbele yangu. Kwa hiyo ndugu Muislamu, katika watoto hao wawili, huyu mimi ananishangaza huyu. Mimi huyu simfahamu kabisa, na anakaa Msasani na mimi nakaa Temeke. Kwa hiyo juhudi zake mwenyewe anasikiliza CD na anahifadhi. Bora yule ambaye niko naye Temeke Ijumaa unaweza kusema anakuja kuswali ananiona live. Sasa leo tena kusikia imamu anamtangaza sikutegemea, kumbe habari zake zimeshaenea sasa huyu. Sasa labda insha Allah tufanye ahadi, nitakapokuja Ijumaa nyingine nitawasiliana na imam nimlete na mwingine mpate kuwaona watu wawili wakishindana. Mnasemaje? Yule ana umri ya miaka 12, huwa ana umri wa miaka 11 na umehifadhi khutba. Mimi khutba wakati mwingine kama mnavyoniona huwa natumia nisije nikasahau hadithi nambari fulani, kitabu fulani, naandika. Wao hawaandiki hivyo, wanaeleza hivyo hivyo. Alafu wanasema kwamba kila msemaji ana, wanaita vijana kama ana namna yake ya kuzungumza, si ndio eh? Sasa hawa wanachukua kila kitu kile cha kwangu kile, jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hizi CD pia zinafanya kazi sana. Waislamu wanapenda kuangalia picha za Nigeria. Siku hizi hao bwana wakubwa wanaitwa kina Joti na Mpoki, sijui hawa ndio wametawala katika nchi. Watoto wote unamkuta anajipinda kama kuvunjika mguu vile, anastua kijoti anakwambia, na hawa wanasema sisi tunastua kikishki. Takbir. Wanasema wanastua kinini? Sasa na nyinyi Waislamu muwe mnachukua hizi CD, mtoto na yeye unamwambia angalia. Kwa mfano khutba yenye anwani visa vya ajabu, nimezungumza visa vya ajabu juu ya mimbari na chini ya mimbar wakazungumza hao, ikawa ni visa vya ajabu kweli, na CD zipo hapo. Mimi nimesimama na wako picha zao ziko pembeni. Hizi mpelekee mwanao aone jinsi watoto wanavyojitahidi. Ni kazi kubwa sana kuhifadhi maneno ya mtu mwanzo mpaka mwisho bila kuacha hata neno moja. Mie wakati mwingine wallahi nasahau maneno niliyozungumza, wakizungumza wao nasema ah, kumbe hata pointi nilisema Kiswahili hichi nilikitumia, napitia kwa wao. Kwa hiyo kiufupi kwamba imam, hawa watoto mimi ninawaita watoto wa ajabu, hasa huyu ambaye nasema kwamba yuko mazingira mbali na mimi, kajua hayo kupitia katika CD, na sasa anaondoka na khutba nyingine, haki sita kwa Muislamu ndio Muislamu wenzake, na mwingine naye anasema anahifadhi khutba ya maisha ya Bilal. Kule aliko aliwahi kuniambia nimeanza maisha ya Bilal. Sasa hawa watoto ni vigumu sana kukaa hata nusu saa wakaangalia picha hizi za kipumbavu hizi. Kwa maana kila anapopata muda ana nani tu. Na baba yake huyu kijana mimi nampongeza sana kwamba yeye ndio chanzo. Mtoto mdogo TV hajui, hakununua yeye, deki hakununua yeye, CD hizi hakununua yeye, ni yeye baba anamnunulia. Imamu anasemaje?
Yupo baba yake, nafikiri hawezi kuja peke yake, yuko baba yake, yuko hapo, Waislamu wamuone na yeye. Ni kijana mdogo yule pale bwana, baba wa kijana huyu. Hata ukitazama wanafikiri wanafanana hawa. Hebu njoo mbele Waislamu wakuone vizuri. Alafu labda na wewe utoe historia mtoto wako huyu. Unasemaje Waislamu? Kwa hiyo mimi haya ni maelezo yangu mafupi. Mimi maiki sasa namrudishia imamu na mzazi wa Seif Ramadhani, waeleze wao watakayoyaeleza inshallah.
Allahi wabarakatuh. Huyu amehifadhi, amependa mwenyewe tu, sikumlazimisha wala nini. Kwa alikuwa anahifadhi mwenyewe, mimi namnunulia, yeye anasikiliza na kuhifadhi hapo. Ndio hivyo, hamna zaidi.
Ina maana wewe ulikuwa unanunua kwa ajili yake yeye au kwa ajili ya familia yako?
Kwa ajili ya familia yangu.
Sasa wakati gani wewe umegundua kama huyu mtoto, wakati gani wewe umegundua kwamba huyu mtoto kumbe hichi tunachokisikiliza mimi na mamake na yeye anafuatilia?
Nimegundua kwa sababu hapendi kusikiliza miziki wala kuangalia picha za ajabu ajabu.
Kwa hiyo mnaposikiliza kanda za mawaidha huwa yeye anakuwa na nyinyi.
Ndiyo anakuwepo.
Ulifahamu mapema kama anaanza kufanya kazi ya kuhifadhi hayo anayoyasikiliza?
Ndiyo.
Mapema ulifahamu?
Nilifahamu mapema.
Alikwambia yeye mwenyewe au ulimuhisi tu mwenyewe kwa harakati zake?
Nilimuhisi na yeye mwenyewe baadaye akaniambia.
Ukaanza kumsikiliza kama baba yake.
Ndiyo.
Siku ya kwanza aliponipiga simu, huyu simu hana namba yangu haifahamu. Imepatikana vipi hiyo namba mpaka mkanitafuta?
Namba mimi nilipata kwenye msikiti wa Kiblateni kwenye mawaidha.
Naam. Aha, ni tawi la kina Saim na Omari.
Ulikuja wewe ndo nikaipata namba yako pale.
Maendeleo yake shuleni, yuko darasa la ngapi?
Anaendelea vizuri. La tano.
Anaendelea vizuri. Anaswali sala tano, madrasa anasoma.
Anasali. Anasoma.
Madrasa inaitwaje?
Imenitoka kidogo.
Msasani huko huko. Basi. Haya, mwenyewe anaikumbuka madrasa yake, na inaonekana kwamba mtoto mwenyewe pia Mwenyezi Mungu anamsukuma na ikiwemo na juhudi ya mzazi. Nadhani Waislamu tumemsikia kiufupi mzazi hayo ambayo amepata kuyazungumza. Ni baba mzazi wa huyu kijana, ni mwanao wa kwanza, ni mtoto wake wa kwanza.
Wa kwanza.
Inshallah Mwenyezi Mungu amweke na kuweke wewe aje kusaidia umma wa Kiislamu na jamii kwa ujumla inshallah. Sasa Waislamu, inshallah mimi niombeni dua tu Allah anipe uzima na utajiri wa afya ili turudi tena siku nyingine Mtambani tuwalete wote wawili. Yule anaitwa Nadim Shamsi na huyu anaitwa Seif Ramadhani. Alafu siku hiyo ndo labda ndo imamu atafutie mimbari yao khas manake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihfazna min kulli su'in, ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا، وليس لأحد فيه شيئا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Na uelewe ya kwamba mwanadamu akiwa hayupo tayari kuvaa vazi la uchamungu hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu Ni kumtii Mola wake, kumcha Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa. Ndugu Waislamu, huyu kijana mimi binafsi nilikuwa simfahamu. Mara ya kwanza kabisa alinipigia simu na akaniambia maneno yafuatayo kwamba naongea na Sheikh Kishki. Nikamwambia naam. Akasema mimi naitwa Seif Ramadhani, kwanza mimi nakupenda, pili mimi nimehifadhi khutba zako. Sauti ni ndogo sana kitoto. Nikamuuliza wewe una umri gani? Akasema mimi nina miaka 11. Nikamwambia unaishi wapi? Akasema anaishi Msasani, na mimi naishi Temeke, kwa hiyo mbali kabisa. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana mpaka siku moja sasa akapanga ili uamini kama mimi nimehifadhi khutba, baba kaniwekea pesa nyingi kwenye simu, nataka nikusomee khutba kwenye simu. Nikamwambia bismillah. Akaanza kunisomea khutba yenye anwani mambo matano hakuna anayoifahamu isipokuwa Allah peke yake. Kafika mpaka nusu, nilichoka mimi kusikiliza simu, nikamwambia itabidi nikuone wewe ulivyo. Na bahati nzuri kumbe alikuwa anakuja kuswali katika msikiti ambao mimi ninasoma khutba siku zote, lakini anashindwa kunifahamisha. Siku hiyo nikamwambia uje na nikuone. Alipokuja na nikamuona na nikapata kumhoji na kuaje, akasema baba yangu huwa ananunua hizi CD, kwa hiyo anapoweka nyumbani tunasikiliza, mimi nimetokea kuzipenda na hifadhi. Nikataka muujiza huo Waislamu waumini wangu kule msikitini washuhudie, kwa sababu khutba nilizonazo zinafika mpaka 70 ambazo zimerekodiwa na Saimu na Omari. Sasa inawezekana wao pale kwao msikitini tunapozungumza wasione uzito wake. Sasa kupitia kwa watoto hawa itakuwa vizuri. Hapo hapo pale ninaposomesha mimi jirani kuna mtoto mwingine na yeye amehifadhi uharamu wa nyimbo na mziki. Wanafunzi wakaniambia kuna mwingine hapo fulani. Bahati nzuri yule mwingine namfahamu kwa sababu anasoma kwangu, isipokuwa mimi simsomeshi, anasomeshwa na wanafunzi wangu. Nilipomsikiliza na yule nikaona sasa hapa mtihani. Sasa ikabidi watoto tuwakutanishe wote wawili msikitini pale, na nikawatangazia Waislamu baada ya khutba, msiondoke, kuna watoto mmoja anajiita Msasani yeye aka Kishki mdogo, na mwingine Temeke anajiita aka Kishki mdogo. Sasa nyinyi ndio mtakuwa majaji. Sasa huo Kishki ni nani katika hawa wawili? Na bahati nzuri mambo yakafanyika msikitini, na mashaallah ndugu zangu hawa wamerekodi. Na binafsi kwa kweli napata mazingatio makubwa sana na kuona hawa watoto. Sasa hivi tena anazidi kunifungua kwamba amehifadhi na haki sita kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Mimi nafahamu mambo matano hakuna ajuaye isipokuwa Allah. Sasa hivi tena nilitegemea anapiga mambo matano yale niliyosikia, kumbe ameshahifadhi na ya pili. Kwa hiyo kule msikitini kwangu nikawapa seti nzima ya Qur'ani. Qur'ani kaseti zile zinakuja kama kwenye albamu hivi ya msomaji wa Madina Hudhaifi, na ile mwingine vile vile. Nikawaambia nyinyi mnaonyesha mtakuja kuwa watoto wazuri. Al-Imamu Ahmad, Al-Imamu Malik.